Sawa, Kotogo pesa. Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda. Mr. Speaker, ukiona hayo yakitendeka inamaanisha unafanya kazi, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu hecklers kwa bunge. Hapa sio political rally. Wacha niende kwa mada direct. Mr. Speaker, wacha niingie mada ya Babu Owino. Najua wengine hawatakubaliana na mimi, lakini wacha nitoe maono yangu kama jamii yenye inatoka kama jamii moja na Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino, uko sawa, lakini kuna kilio ya kwamba umeacha jamii yako. Kwa nini ninasema ameacha jamii yake, Bwana Spika? Bwana Spika, kule Nyanza pia Wajaluo pia wanastahili kulipiwa school fees. Lakini kwani wa Mount Kenya wana wabunge? Mount Kenya kuna wabunge baba. So Nyanza kuna wabunge, Bwana Spika. Na kuna watoto ambao pia wanafaa walipiwe school fees. Na kama unataka kujenga jina yako, unastahili kuanza na jamii yako. Sasa ninataka kumwambia Mheshimiwa Babu Owino, rudi kwa jamii yako, kwa sababu ni kama umeachana na jamii. Hapa Embakasi Central, hapa Embakasi East, Bwana Spika, tuko na wards kama tano. Na Mheshimiwa Babu Owino alikuwa na free ticket ya ODM. Na hawa ma MCAs watano, hakuna MCA mmoja hata Mjaluo. Sasa swali ni, wakati ambao yeye mwenyewe alikuwa na free ticket, ni Mjaluo mgani aliconsider kwa meza yake? Hiyo ndio maana ninasema na ninamwambia Mheshimiwa Babu Owino arudi kwa jamii, jamii imendorse, alafu ndio akuwe na power. Ukiangalia power yenye Babu Owino ako nayo saa hii na ile power yenye alikuwa nayo Baba Raila Amolo Odinga akiwa hai, kuna tofauti. Na Babu Owino ana degrade, na ifikapo 2027 akienda hivi atakuwa ame lose control ama ame lose power kwa jamii yake kushinda jamii zingine. Bwana Spika, wacha niingie kwa mambo ya Mheshimiwa Raphael Tuju. Oh, Raphael Tuju, hawa wa opposition ndio wanajua haya mambo yote. Na ukisikiza vile President William Samoei Ruto alikuwa anaongea, alisema vizuri Raphael Tuju akue ama atafute honest friends. Anajua chenye anamaanisha. Hawa viongozi wenye wako karibu na yeye are not very honest. Sasa the advice is atafute honest friends mwenye anaweza kaa nao, alafu maneno yake ikue sawa. Kwa Sifuna Mr. Speaker, ama hii Linda Wananchi. Linda Wananchi saa hii nataka kuwaambia watu wa Siaya, Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward, Tingare Hospital, kuna mwanamke amezaa ama amejisaidia nje ya hospitali, hospitali imefungwa na hakuna madaktari. Ni wananchi wa gani wanalinda kama wamama wazito hawawezi linda waweze kujisaidia katika hospitali? Asante Bwana Spika.
Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima. Wenzangu, nataka nizungumzie swala la Bwana Babu Owino. Mimi siku zote inasemekana kwamba mtu akitenda mema ni vyema kumshukuru mtu kama huyo. Leo nilikuwa nasikiza radio Ramogi hii ya Kijaluo. Yale ambayo Bwana Babu Owino amefanya siku ya leo, kwa kweli mimi nimemrudishia shukrani na nimempa kongole. Zaidi ya Watu wengi, watu ambao walikuwa wanasikiza Radio Ramogi na mpaka wale ambao walikuwa wameingia kwenye mtandao Citizen, nini, YouTube whatever, hao waliweza kufanikiwa siku ya leo, na hakuweza kujali ni mtu aina gani. Watu walituma messages na Babu Owino akaweza kupatiana zile hela ambavyo alikuwa nazo siku ya leo. Babu alikuwa amesema kwamba zile hela ambazo alikuwa nazo siku ya leo zilikuwa 1.5 million. Na kwa ukweli unapopeana hela kwenye simu huwezi jua kwamba hizo hela zaendea nani. Na mimi nataka nimshukuru huyo bwana kwa sababu hatuwezi kuwa siku zote tunashinda kusema kwamba fulani ni mbaya, fulani ni PR, fulani ni vipi. Siku ya leo kwa ukweli mimi nimekubaliana na huyo bwana, watu wote hawawezi fanikiwa. Kama pengine haukufanikiwa ama pengine umekuwa kwenda kwa huyo bwana na hujafanikiwa, lazima tukubali kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupitia, waliweza kusikia raha na waliweza kupata school fee na waliweza kuona mazuri siku ya leo. Kuna wale wamama wetu ambao walicheka. Hata kuna mmoja ambaye ninayojua kule bara kwetu aliweza kupokea 39,000. Kwa hivyo mtu akifanya vizuri, ndugu zanguni, lazima tumrushie shukran na lazima tukubali kwamba huyu bwana amefanya vizuri. Kuna yale mengine, hakuna mtu yeyote ambaye ni mkamilifu kwa hii dunia. Kwa hivyo yale ambayo amefanya mimi mwanzo nimefurahia. Kwa hivyo asante sana Bwana Babu Owino kutokana na yale ambayo umefanya. Mimi nataka niambie kuna kakangu ambaye ameondoka hapa hivi, amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamedandia utawala wa William Samoei Ruto na hawakuweza kumchagua. Nafikiri siku zote unapochagua mtu unatarajia kuna yale katika maishani mwako unatarajia makuu kutoka kwa huyo mtu. Lakini ndugu zanguni, sio kwa ubaya, ukiangalia upande wa Nyanza, Nyanza imekuwa nyuma sana upande wa maendeleo. Ina ubaya gani bwana rais akipeleka maendeleo kule Nyanza na Western? Lazima tufurahie ndugu zanguni. Ukiangalia Central, Central imekuwa developed. Kuna mpaka zile barabara unakuta kwamba punda zinalalia. Haina barabara zimetengezwa kila mahali ndugu zanguni. Kwa hivyo kama pia rais amefikiria kutengeza kule upande wa magharibi na Nyanza, sisi wote ni wa Kenya. Tufurahie na tuwe na roho ya utu ndugu zanguni. Sio kwamba ati mwenzako akila unamtakia mabaya. Wewe waja hapa na tumbo umenenepa mpaka hata nashangaa. Utai wenzako ambao wamekuwa wakipitia magumu, ambao wamekonda siku zote, pia wacha hao wenzako pia wapitie, wasikie raha na wapate madogo yale ambayo rais anayopatiana. Jamani, ndugu zanguni, Kinyungu, tukubali tu bwana, ndugu zanguni. Tukubali, tukubali.
Kwa majina ni Profesa Bungoma County, Mluya kamili. Hii mada ambayo nilileta hapa ya EACC, hii mada ya EACC ndio nataka kuongelea. EACC kulalamikia kwamba huu si wakati mzuri ambao tunafaa kuwa tunaingia kwa campaign. Kulingana na mimi, Mr. Speaker, kulingana na mimi EACC sitakubaliana nao kwamba sisi tumeanza kampeni mapema. Hii kampeni ambayo tumeanza mapema ni mzuri kwa sababu wale wamesoma kidogo tunasemanga early bird catches mother's worm. Ukitangulia mapema utafika. Kwa hivyo wasinungunike, sisi wacha tuanze kampeni, wacha tupige kampeni mapema, ndio kila mtu ajitafutie nafasi ama umaarufu. Wakati ikifika mtu atakuwa amejimarket, watu wamemjua, amejiuza vizuri, na kila mtu atakuwa anajua nani ndio fulani, huyu ndio anaenda kusimama katika kiti fulani. Lakini tukisileki tuseme tulale kidogo, pande hii ingine sisi tumelemewa, pande hii ingine tutalemewa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, wacha tupige kampeni mapema kwa sababu hii kampeni ya mapema itatuokoa. Namba 2, mambo ya Tuju. Tuju Vile watu wanaongea hapa, nimesikia memba anatoka hapa anasema Tuju amejikidnap. Tuju hajaji, wewe kuja hapa karibu usikize. Tuju hajajikidnap. Kulingana vile nimefuatilia taarifa, Tuju anasema Tuju leo amekuwa katika hospitali. Na nimeona kina Kalonzo wameenda pale kama lawyers pale. Kalonzo ameenda kutetea Tuju. Na vile nimeona Tuju, si ati Tuju kuna mtu, nyinyi mnajua vizuri story ya Tuju. Kwa sababu Tuju yeye hiyo 2.5 yenye wanasema Tuju ama hiyo mali yenye Tuju wanasema wamchukue. Nyinyi mnaelewa ni pande gani yenye napika Tuju vita. Kalonzo wameingia pale kumuokoa na Tuju alikuwa anafuatwa na magari zenye hazina number plate. Sasa kwa leo vile mimi nimeona Tuju analalamikia kwamba afya yake, wale maaskari wenye walimshika hiyo siku, wale maaskari walimharass. Sasa hangeweza kuingia kotini leo, ndio maana mnaona Kalonzo waliandamana na yeye pale. So nyinyi nataka kuambia watu wa Lakeside, msimame na mtoto wenu Tuju kwa sababu mnaelewa hii Kenya vile inaenda. Mtu atapotea tu kiolela kama wengine vile wanapotea. Haya, mumesema opposition, mtu kama Gachagua akishika mtu mkono, Gachagua akishika mtu mkono, mtaona kutaenda aje. Mimi nataka kuambia Gachagua ako tu sawa. Yeye tunajua yes, anaweza kosa kusimama ama kama koti itaamua imwachilie anaweza simama. Lakini kama atakuwa na issue na koti, Gachagua atakuwa kama kingpin ama kingmaker. Atatushikilia tu. Gachagua atatushikilia na atupatie mtu. Na si ajabu huyu mtu wenye nyinyi mnaona tu mnasema Sifuna Sifuna Natembeya Natembeya. Mimi nataka kuambia Sifuna Natembeya na Kalonzo na Matiang'i, mshike, msimame imara. Nyinyi simameni imara kwa sababu mahali tunaelekea ni pahali pazuri. Kina Sifuna Natembeya, Kalonzo mkiwa na Matiang'i na wengine mshikane kwa sababu meli imeng'oa nanga, tunaelekea mahali ambapo inafaa.